Haleluya, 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 mpendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda, ako pamoja nawe. Leo nitakuwa na somo fupi sana. Kuna vitu ambavyo tumejionea kwa runinga, haswa kwa wale watu ambao ni watu mashuhuri. Unapata wanajigamba, wengine wanahesabu fulusi, wengine wanaonyesha manyumba ambao wamejenga, mahali ambapo wamewekeza, benki yao iko namna gani. Yaani wanajigamba. Kuna watu wanajigamba vile hao wanapendeza. Kuna watu wanajigamba vile wako na sifa. Kuna watu wanajigamba vile wanaheshimika. Kuna watu wanajigamba vile wako na uwezo na utawala. Kuna watu wanajigamba kwa ajili ya nafasi ya uongozi. Kuna watu wanajigamba kwa ajili ya kiwango chao cha masomo. Mtu anakuambia wewe utaniambia nini? Wewe uko na shahada, mimi niko na stashahada. Utaniambia nini? Mimi nimesoma Uingereza, utaniambia nini? Mimi nimesoma na watu wakubwa, nimesoma na marais, utaniambia nini? Yaani kuna vitu vingi sana watu wanajigamba navyo. Kuna watu hata wanajigamba kwa ajili ya wake zao. Nilikuwa nafanya na jamaa fulani, alikuwa anasema mimi ndio niko na mwanamke mrembo kuliko kila mtu. Anasema nyinyi mlitupa mbao, mlichagua wanawake kama mmefunga macho, lakini jamaa kukaa muda mrefu akapokonywa. Alikuwa anajigamba. Kuna watu wanajigamba sana kwa mitaa ambao wanaishi, wanakuambia sisi hatuwezi kuishi mahali fulani. Kuna watu wanajigamba vile wako na misuli. Kuna watu wanajigamba vile wanaheshimika. Leo ningependa tuangalie mambo yapi ambayo tunafaa tujigambe. Ni mambo gani tunafaa tujivunie? Ni vitu gani ambavyo viko na umuhimu, viko na dhamana? Watu wanajigamba sana. Una hata wachungaji, unapata mtu anasimama pale anawaambia mimi siku hizi nacheza golf maana niko kiwango kingine. Hii ni hali tu ya kujigamba. Kuna mwingine anajigamba hata na mambo ya kiroho. Anasema mimi ndio nabii mkuu, mimi ndio mtume mkuu, mimi ndiye yule ambaye anaeneza injili kuliko watu wote. Hii ni kujigamba. Leo tutataka tujue ni mambo gani ambayo tunafaa tujigambe. Kuna mahali maandiko imeturuhusu kujigamba, lakini nitakuwa na kuonyesha ni wapi tunafaa tujigambe. Kuna watu wanajigamba sana, wanajigamba mpaka ukikaa karibu nao unaweza kujidharau, unaweza kujidunisha, unaweza kujiona kana kwamba we si mtu. Vile wanajigamba, wanajigamba kwa simu za rununu, wengine wanajigamba kwa magari, wengine wanajigamba vile wanaenda katika mataifa kujivinjari na kwenda likizo. Lakini ni nini cha muhimu ambacho tunafaa tujigambie? Watu wanajigamba sana. Watu wanajigamba sana. Hata kwa matamshi ya watu. Siku hizi unaweza kupata hata kuhubiri ni kujigamba tu. Hakuna neno. Kesho atakuwa anafunza kuhusu neno, neno ambayo inaishi, the living word. Nitagundua kuna mahubiri mengine ni kujigamba tu. Mtu anasema vile amewekeza, ibada mzima vile amewekeza, vile vitu ambavyo anawania kuwekeza kwa ajili ya mawazo yake imejawa na kujigamba. Watu wanajigamba sana, lakini kuna vitu ambavyo tunafaa tujigambie. Watu wanajigamba sana. Ile mtani mimi ndio kusema, ile mtani mimi ndio kila kitu. Maana wamejawa kwa mawazo yao imejaa kujigamba. Mtu anajigamba sana. Oh, mimi nikiangalia pasipoti changu niko na muhuri nyingi, ili akuonyeshe vile amepiga hatua. Mtu anakuonyesha, hata ukiangalia zile picha zenye watu wanapiga za watoto wao wakienda mashule, si ati nini, mawazo yao ni kujigamba. Uone watoto wangu wanasoma groups of schools, watoto wangu wanasoma na kina nani, watoto wangu wanasoma wapi? Maana wamejaa mawazo ya kujigamba. Hata imeingia kanisani, oh, mistari zangu. Nilikuwa nasikia msanii mmoja anaitwa Kasolo, alikuwa anasema wasanii wengine hawana content, ni mimi ndio Ukambani nimeshika, maana wako na mawazo ya kujigamba. Ati Ukambani ni mimi, maana yeye anajigamba. Lakini ukiangalia yeye na mtu kama Wilberforce Musyoka hauwezi kulinganisha, lakini maana mawazo yake ni kujigamba, anaona Ukambani ni mimi ndio gwiji. Leo nataka tuangalie ni wapi tujigambie. Kitabu cha Yeremia tukienda 9 mstari ule wa 24. Yeremia 9 mstari ule wa 24. Maandiko yanatuambia, if anyone wants to boast, he should boast that he knows and understand me. Kikomo. Because my love is constant and I do what is just and right. These are the things that please me. I, the Lord, have spoken. Kwa hivyo Mungu anamzungumzia Yeremia. Yeremia alikuwa kijana. Unajua ujana ndio watu wanajivunia sana. Watu wanajivunia vile wako na lugha. Watu wanajivunia sana vile wanajua kupiga sherehe. Watu wanajivunia sana vile hao wanajua kukuwa na wasichana wengi. Watu wanajivunia sana vile hao wanaweza kukunywa mvinyo. Unasikia mijadala, oh, mimi naangusha mizinga, mimi naangusha misokoto, mimi naangusha nini, kwa ajili wamejaa kujigamba. Vijana wanapenda kujigamba sana. Na Yeremia pia alikuwa kijana. Yeremia kuwa mzee, alikuwa kijana. Wakati Mungu anamtumia, mara nyingi watu fikiria Yeremia alikuwa mzee, alikuwa kijana. Lakini Bwana akamwambia vitu vya kujivunia. Kama umekwazwa sana, kama uko na hiyo msukumo ya kujivunia, lazima nijivunie, lazima wanitambue, lazima wajue kwamba nipo. Mambo ya kujivunia, jivunie kwamba unamjua Bwana na unamfahamu. Jivunie unajua Mungu. Jivunie mimi najua Mungu. Maana Biblia inatuambia kitabu cha Danieli, wanaomjua Mungu watakuwa na nguvu na watatenda mambo makuu. Them that know their God shall be strong and do exploits. Kwa hivyo kitu cha maana cha kujivunia, jivunie vile unajua Mungu. Wacha kujivunia vile wewe ndio unajua kwenda Cuevas. Wacha kujivunia vile wewe ndio unajua kula uroda. Maandiko yanatuambia mahali pa kujivunia ni kumjua Mungu. Ukimjua Mungu umejua vyote. Maana yeye ndio mwenye hekima, yeye ndio mwenye mawazo, yeye ndio mwenye form, yeye ndio mwenye kila kitu. Kwa hivyo ukimjua Mungu umejua vyote. Ndio maana tunaambiwa kujivunia ni kumjua Mungu. Watu wanajivunia sana vile pale katika mitandao ya TikTok, ati si ndio tunapewa simba, si ndio tunapewa pesa. Mpaka inafanya pia wachungaji wanaingia kwa TikTok, mpaka wale wenye TikTok wanawaambia kujeni tuwachafue sasa. Mmekuwa mnatuchafua kwa madhabahu, kujeni TikTok tuwachafue. Maana nini inafanyika pale? Wameona majigambo mali iko pale vile watu wanapata pesa. Lakini tunasahau kitu cha maana ni kujivunia kumjua Bwana na kumfahamu. Unamjua Bwana vipi? Kumjua Bwana ni kujua maandiko, kujua mausia yake. Kumjua Bwana ni kujua sheria zake. Kumfahamu Bwana ni kufahamu vile anavyoongea. Unajua watu wengi sana hawajui vile Mungu anaongea, hawajui vile Mungu anatenda jambo, maana hawamjui. Ndio maana Paulo anauliza Mungu, Yesu, we ni nani? Maana amfahamu.
Wakati unamfahamu Bwana, anafanya mambo yako yananyooka. Kama ni kujivunia, jivunie wewe unamwabudu Bwana, we ni mcha Mungu. Hicho ndio kitu cha kujivunia. Lakini tunajivunia mambo ya dunia, mambo ambayo yako na kikomo, mambo ambaye kesho yananyauka, kesho yanakosa ladha. Tunajivunia fasheni, kesho fasheni inaisha. Tunajivunia mitindo, kesho mitindo inaisha. Tunajivunia densi, kesho hizi densi zinakosa ladha. Lakini ukijivunia Bwana, wakati umejivunia kumjua Bwana, inakuwa ya umilele. Wakati umejivunia Mungu, maisha yako inabadilika. Mpendo wa Bwana, jivunie kumjua Mungu. Wakati huu watu wanajivunia kwa maovu, we jivunie kumjua Mungu. Kuna watu wanajivunia vile wanapiga picha ndede, vile wanapiga uchi. Anajivunia sana vile imemletea watu wengi. Kuna watu wanajivunia vile ndimi zao zinateleza, maneno yao ni makali, wanajivunia huyu haniwezi kwa matusi. Ningependa leo ujivunie kwa kumjua Bwana. Kuna watu wanajivunia vile hao ni mashoga na wanapigania haki za mashoga. Ningependa ujivunie kumjua Bwana. Watu wanajivunia sana, haswa wanasiasa, ati mimi ndio najua kutukanana sana. Ningependa ujivunie kumjua Bwana, maana unatukanana baadaye utajuta. Mambo ya dunia inaleta majuto, lakini ukijivunia kumjua Bwana unapata faida. Mungu akaambia Yeremia, kama imekulazimu kujivunia, jivunie kunijua na kunifahamu. Kwa nini? Maana mapenzi yangu ni ya kudumu. Ukimjua Bwana, mapenzi yake inadumu. Mapenzi ya binadamu ni ya muda. Tumeona watu wapenzi wanaachana, watu ambao walikuwa kielelezo, watu ambao watu waliwaenzi, siku moja wanatalikiana, maana mapenzi inakuwa baridi, lakini mapenzi ya Bwana ni ya kudumu. Unaweza kuwa umewekeza kwa mtu, unaweza kuwa umesomesha mke wako, umesomesha mme wako, hiyo bado haikui sababu yake ya kuama. Kama ni wa kwenda taenda, maana mapenzi ya binadamu ni ya muda, lakini mapenzi ya Mungu ni ya kudumu. Na and I do what is just and right. Mungu anatenda kilicho bora na kilicho cha haki. Binadamu wanafanya vitu kulingana na matakwa yao, kulingana na hisia zao. Hawaangalii haki, hawaangalii uzuri, hawaangalii nidhamu, hawaangalii jamii. Watu wanafanya vitu kulingana tu na vile wanahisi, lakini Bwana yeye ni wa haki na ni wa ukweli na anatenda kilicho haki. Mbona usifurahie Bwana ambaye anapenda haki? Mbona usitaki kumjua Mungu ambaye anafanya mema? Tuko na viongozi wabaya katika bara la Afrika na dunia kote, maana hawamjui Mungu, ndio maana wajui haki. Wanatenda maovu, wanafanya ufisadi, wanapora mali ya umma, maana hawamjui yule ambaye anafanya watu watende haki, ndio maana wanafanya kinyume. Ningependa nialike viongozi wetu waweze kumjua Mungu, waweze kumtambua Mungu, atawaelekeza kutenda kilicho haki na watafanya mambo mema. Siku hizi watu wanapora, wanapora kila mahali, wanapora mpaka hospitali, wanapora mpaka pale katika zahanati, wanapora mpaka dawa, wanapora mpaka damu, wanapora mpaka figo, maana hawamjui Mungu. Ukimjua Mungu utajua kilicho haki. Ukimjua Mungu hautakuwa na tamaa kimwili, maana atakufundisha kilicho haki. Ukimjua Mungu hautakuwa na tamaa ya kutamani mke wa wenyewe, mme wa wenyewe. Nimeangalia wakati nilikuwa nakuja, ukiangalia zile malodging, watu wanaingia wanapitana tu wakiingia.
maana wanaenda kufanya uovu. Kwa nini? Hawajui Mungu. Ukijua Mungu utajua kilicho haki, utajua kilicho bora. Na maandiko yanaendelea, these are the things that please me, I the Lord have spoken. Kuna mambo inampendeza Bwana wakati unamjua, wakati ambapo unatenda haki, wakati ambapo unatenda kilicho bora, bila shaka Bwana anakutendea mazuri. Maana maandiko yanatuambia ukimpendeza Bwana ndio unapata nguvu. The joy of the Lord is our strength. Unataka kupiga hatua na umjui Mungu. Unataka kustawika na umjui Mungu. Unataka kubobea na umjui Mungu. Unataka kuinuliwa na umjui Mungu. Unataka mambo mazuri na ujui yule ambaye anapeana. Kumjua Mungu ni rahisi sana, ni kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndo kumjua Mungu. Wakati umemkubali, wakati unamtambua kama Mwokozi wa maisha yako, bila shaka maisha yako inaenda kuwa shwari. Mjue Bwana mwaka huu, jua Mungu. Wacha kujiona, usijione umetosheka, usijione unajua vyote. Jua Mungu, jua Mungu uone utofauti. Umejifanya kimbelembele, umejifanya makujua, ijakusaidia lolote. Jua Mungu. Watu wanajivunia sana kwa ajili ya followers. Makanisa yanajivunia sana kwa ajili ya majengo. Makanisa yanajivunia sana kwa ajili ya kwaya. Wanajivunia sana kwa ajili ya wale viongozi ambao wanashiriki katika ibada zao, lakini wanasahau kitu cha kujivunia ni kumjua Bwana na kumfahamu. Tumeona vile wachungaji wanatembea kwa ndege za kibinafsi, wanajivunia, wanatembea kana kwamba hawawezi kushikika. Tumeona wengine wanatandikiwa suria, wanakanyaga kama wako mbinguni, maana wamejawa na kujivunia. Lakini hao wao ndio wanajipata katika sakata kubwa kubwa, maana hawamjui Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye anajua Mungu, Mungu anamuelekeza. Ndio maana Daudi anasema unaongoza hatua zangu. Utakuwa kwa sakata ya usherati, hautakuwa kwa sakata ya fedha, hautakuwa katika mambo ya ushirikina, maana unamjua Mungu. Nimehuzunika leo sana ati kuna Wakristo wanaenda kwa wachawi, ati kuna mama alikutana na mchungaji wake kwa nyumba ya mchawi. Huyu mama ameenda kuomba pate Bwana, na huyu mchungaji ameenda aombe mganga ampe nguvu ya kutoa ubashiri. Unajua hapa hakuna unabii, ni kidogo hivi mnaambiwa hapa ni ubashiri. Mtu anabashiri, utanunua hii, utaleta hii, shida yako ni hii, nilikuona ushago. Ubashiri ndio inaendelea. Kwa hivyo huyu mchungaji ameenda pia kwa mganga ampe hiyo uwezo ili avutie watu. Wakati anawaambia vitu itafanyika hivi, unaona yeye ni mtumishi wa Mungu, kumbe anatumia nguvu za giza, maana hawamjui Mungu. Wakati unamjua Mungu unatenda kilicho bora. Wakati unamjua Mungu haulaghai watu. Wakati unajua Mungu hauendi pale kugandamiza watu, hauendi kuwatesa, hauendi kuwapora, hauendi kuwafanya kuwe maskini. Wakati unaogopa Mungu unafanya kilicho haki. Wakati kuna migomo nyingi, lakini kuna viongozi wanang'ang'ania vyeo vya chama, maana wafanyi kilicho haki, maana wamjui Mungu. Wakati unamjua Mungu unatenda kilicho haki. Hospitali hakuna madaktari, maana wako kwa mgomo, lakini viongozi hata iwasumbui, wanalala, wanalala, wanang'orota, maana wajui kutenda kilicho haki. Lakini wakimjua Mungu watapatia kipaumbele kitu ambacho kinafaidi mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ningependa nitoe hiyo wito kama familia, kama jamii, kama taifa la Kenya, kama bara la Afrika na kama Wakristo, tumjue Mungu na tujue, tumfahamu Nitakuwa bora. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa funzo ya siku ya leo. Tusaidie Bwana, tutende kilicho haki, tuweze kukujua na kukufahamu, maana we ni Mungu ambaye anatenda mambo mapya. Tubariki mfalme wa ajabu, tuinue mfalme wa ajabu. Twakataa roho ya ajali, twakataa roho ya migomo, twakataa roho ya kuinuka kila wakati na kuleta shida katika taifa. Twakataa roho ya mambo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Twakataa roho ya vifo vya mapema katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tawala taifa la Kenya. Bwana, tuinue, utubariki, maana ni wewe Bwana ambaye anatenda mambo mapya. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai kutoka leo utamjua Mungu, utanyenyekea Mungu akuelekeze na utabarikiwa sana. Kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Ningependa nikualike kwa YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Ningependa uchukue muda wako, toa mchango wako pale, penda hiyo page na pia usubscribe ili uweze kuona video ambayo inaibuka, na bila shaka utabarikiwa sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa kusimama na hii huduma, umekaribishwa sana sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528. 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia ambaye tunafunza diploma na certificate. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Tuko katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya Donholm. Ningependa nikualike uungane pamoja nasi. Mungu atakubariki, atakupigania na atakuinua. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Ningependa tukutane katika makala mengine. Mungu akutendee mema, akupiganie na kuhifadhi. Hadi wakati mwingine, masala.